Okay, siku zote wanakuambia mabadiliko ni lazima, maana hatutaki mazoea. Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Nafikiri siku ya leo tuna CEO wa Chat Music. Kwa yale ambayo ulikuwa hujayasanukia vizuri, nafikiri siku ya leo utayatambua zaidi. Kwa hiyo habari yako?
Nzuri tu.
Okay, mtazamaji angehitaji kujua jina lako kamili.
Ya, mimi jina kamili la kuzaliwa naitwa Mbeleti Itembe.
Yeah. Okay, jina la kazi yako?
Star Kid Boy ama ukitaka niite tu Dogo Lao ama Nyoka Boy.
Okay, katika kazi zenu waga tunaona mko vijana wadogo wadogo alafu mnafanya kazi kubwa kabisa. Tungehitaji kufahamu zaidi kulikoni?
Ya, sisi ni watu tuseme kwanza tuna vipaji. So inabidi kazi kama ile kwa sababu sisi ni watu ambao tunajituma. Kwanza cha kwanza mtu mpaka afanye kazi kubwa ni kuwa na idea nzuri kwenye kichwa chako. Alafu tu kinachofuata inakuwa ni zoezi. Yes.
Kwa hiyo nyinyi mnajitahidi katika zoezi.
Yaani hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tunakiweka.
Okay, katika kundi yenu mko watu wangapi?
Sisi tuko watu watatu.
Okay, na kwa nini mlichagua kuwa wana Bongo Flava kuliko kuchagua kazi nyingine?
Da, tulijikuta tu kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo sisi tunaiweza. Tunaiweza sana. Tunaweza kuimba mziki wa kibongo flavor zaidi sana. Tuwezi gospel wala tuwezi sijui vivyo sijui nini mapiano hapana. Yes.
Okay, na tukiangalia ni vijana wadogo sana. Je, wazazi wanasemaje kuhusiana na mambo ya shule au vipi?
Ya, unajua mara ya kwanza labda kile kipindi tunaanza ndio walikuwa kama vile wanagoma goma kwa sababu hakuna mzazi ambaye anaweza kataka mtoto wake aende labda sehemu pabaya sana. So ili nani siku zilivyozidi kuendelea, kwa sababu kwa mfano ukitoka huko unamletea hata 10,000, 20,000, so wakaanza kuchukulia ni kitu cha kawaida. Pia tunasoma. Kwa haweza shida ni ile unakataa shule alafu unajikita tu kwenye mziki, lakini tunapiga mziki alafu huku tunasoma pia.
Okay.
Yes.
Ni vizuri. Ni vizuri kama ndivyo.
Yeah.
Ya ngoma yenu ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Twameza. Twameza.
Twameza ilimaanishaje wewe Twameza?
Yeah, hiyo tulitoa kipindi bado ndo tunaanza, si unajua idea za kitoto.
Hey.
Tulitoa ile ngoma kwa sababu tunajikuta yani sisi ndo chatu. Sasa chatu kazi yake ni nini? Ni kumeza.
Okay.
Ikabidi tuilete hiyo idea, ilikuwa ni idea ya kikikiki fulani.
Okay, nafikiri iliwatoa.
Haikututoa sana. Ilikuwa ni kidogo tu ndo ilianza kutujua kama sisi tunajulikana basi, lakini haijatutoa sana kivile.
Kwa hiyo ngoma ambayo iliwatoa zaidi ni ngoma ipi?
Ngoma ambayo ilitutoa ilianza ilikuwa ni Inbox, ilikuwa ya kwanza. Ya pili ilikuja kufuatia ilikuwa ni Ekelembe.
Ekelembe.
Yeah.
Okay, hiyo inbox mlimaanishaje zaidi?
Yeah, yani ile ngoma ilikuwa kama vile kwa mfano mimi niko na demu wangu ndani.
Yeah.
Afu ile ngoma ina ile sisi kwa ndani tunakuwa kama vile hatuelewani. Unaona? Sasa ile kuchambana chambana sana, yani watu tunachambana unakuta tunakuja kuchambana hadharani. Sasa kile kitu kile tunakuja kukiona sio vizuri. Kuliko nichambe mbele ya watu na katikati ya watu wengi, si bora tunaenda inbox tu tuongelee kile kitu inbox, tumalizie inbox. Yes.
Okay, ni wazo zuri. Yaani hiyo idea nimekubali.
Yeah.
Ila kazi zenu zaidi yani huwaga tunatazama, tunaona mnashutia nje ya nyumbani kwetu. Ya ampendelee kufanyia hapa nyumbani kwetu kwa nini?
Ya kwanza sisi ukiangalia uimbaji wa watu wengi na idea za kushoot zinakuwa zinafanana. Unaona? Kama ambayo tunaifanya leo. Zinafanana fanana. Sasa sisi Chatumusic waga tunaandaa video, tunaangalia wana. Hata ni ngoma ni ya kibembe nini tunaipelekaga mjini kwa sababu tu yani tusifanane sana na watu kivile. Ndio maana waga tunamaga, ina maana tuwe na kali kwa tofauti, yani tusifanane fanane yani. Ndio maana tunafanyaga hivi. Yeah.
Ni vizuri, maana tunasikia eti sijui katika muziki kuna ladha, kuna ladha. Sasa mimi nashindwa kuelewa ladha ipi hiyo.
Yaani labda ni ile taa, yani sijui kama niseme niongee nini. Yaani kila watu wana ladha yao muziki. Kwa hiyo una muziki unaweza ukaja kusikia muziki wa Chatu, ukaenda kusikia Grand Music na wa True Music zinakuwa ziko ladha tofauti tofauti. Wale ni watu ambao wanaimba muziki kwanza wao ambao wao inafanana, lakini sisi tunaimba muziki wetu wetu. Yaani ukikuja hauwezi ukachukua muziki wa Chatu au wa Team Ngosha uende ukaulinganisha na wengine watu bwana. Hawa ndo wanafanana kama na hawa, hapana. Yaani sisi tunaimba kivyetu vyetu sana, hata melody. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunapanga muziki, hatuimbagi tu kwa sababu ni kuimba, yaani tunapanga.
Okay.
Yes.
Ya ila stress imeted huko kwamba nyinyi na Grand Music kuna beef kubwa kabisa ambayo yani haitatuliki kwa sasa hivi. Je, ni kweli?
Hamna, mimi sinaga bifu na msanii kwa sababu nikija kuangalia Grand Music kuna mabesti wangu wengi sana. Miango ni brother yangu, tukiangalia KD Mnyama ni rafiki yangu yani wa tangu, yani kitambo sana. Young Ruler hivyo hivyo. So na wengine pale wajitu kuna marafiki wangu. Sasa siwezi nikawa na uadui nao. Na nishafanya na kazi na Tigers kama ulisikiaga Mkongo. Kwa hiyo nilifanya nao kazi. Kwa hiyo sina nao nani fujo yoyote.
Ah, kakaangu, je, hamna mnafiki kabisa?
Yaani mimi sifanyagi unafiki. Kama mimi nina unafiki na wewe Yani live kwenye mic, lakini siko huko yani kifupi ya.
Okay. Okay, na ni faida zipi ambazo mmezipata katika kazi yenu?
Da, hii mi faida ni nyingi kwa sababu kawaida yetu kwanza mimi nilikuwa yani tulikuwa tukitoka kushuti video kama hii, lazima kwanza tupewe kila mtu 80,000 80. Unaona, na ni vitu vingi tu, kwa mfano simu nini, vitu vingi yani hizi manguo ndo siwezi nikasema. Kwa hiyo nikisema eti nianze kuhesabu nitakuwa mnafiki. Kwa hiyo ni vitu vingi kozi.
Okay, tungehitaji kujua management ikoje zaidi, maana nikiangalia ngoma zenu waga zinanikosa na mimi natamani kuwa kama nyinyi.
Ya management iko fresh. Iko fresh. Sema tu siku hizi ndo ilikuwa kama mzozano wa management wao kwa wao na pia sisi wasanii na management. Kwa hiyo ndo maana mambo yalikuwa kama vile yamelala, lakini kwa sasa tumeshaingia kwenye mkataba vizuri, kazi inaendelea kama kawaida.
Ya, ndio kwa maana tuliona mpo kimya kabisa. Kwa hiyo sisi mashabiki zenu tutegemee nini kutoka kwenu?
Ya kama kawaida, kama nilivyowaambia, kuna ngoma ambayo tuliposti tu ilikuwa audio Chatumusic feat Emoda, na pia kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Ya Kumia Ntema. Nikifikiri next week inatoka kwa sababu video tayari. Kwa ni kupangilia tu siku ya kuposti basi.
Okay, na ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Ya kwanza mimi changamoto ya kwanza mimi ambazo tuseme tunakutana nazo. Kwa mfano unafanya kitu chako, alafu mtu kwanza mwenyewe ajui mziki anakuja kuponda kile kitu. Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Usiniambie. Poleni sana.
Yaani hiyo ndio kitu cha kwanza, kwa sababu mtu mwenzako yani silali nafikiri kitu fulani, alafu nakuja kumwambia dogo hauwezi wana, hamwezi nyinyi wana, kaeni chini. Au mimi sipendagi mtu kunilinganisha na kwanza changamoto zingine, sipendagi mtu anilinganishe na kazi za watu wengine. Kwa sababu kipindi mimi naanza kuimba sikuwahi kulinganishwa na mtu. Sasa ukinilinganisha na mtu itakuwa kama vile unanikosea mimi heshima au unamkosea yule ambaye unanilinganisha na mimi. Unaona? Kwa hiyo tufanye kazi, sio kazi ya kulinganisha, yani kulinganishana linganishana hapana.
Okay, nimependa imani yako maana unakubali kile kitu ambacho kipo ndani yako.
Yes.
Okay, ni vizuri sana.
Yeah.
Na okay, na katika kazi yenu huwaga mnafanya na director yupi zaidi?
Yeah, sisi tunafanya na wote. Lakini ukiangalia, nikikuja kuangalia kazi nyingi tumefanya na Chuse. Wa pili anakuwa ni nani Spy, na watatu ni Sebastian, ndio watu ambao tunafanya nao kazi, ndio watu watatu
Okay, na ngoma ipi ambayo mnaiandaa kwa mwaka zaidi?
kwa mwaka. Ngoma ipo. Kwa hiyo nikija kusema hapa, unajua humu kambini kuna viwatu. Ukitoa idea tu, yani anawahi haraka kwenda kuifanya. Kwa hiyo siwezi nikaisema kwa sababu ni amsha popo kwanza.
Okay. Kwa hiyo hutaki machawa.
Sitaki kabisa.
Haya, ni vizuri.
Okay. Arayi kano ba keleme, arayi kano ba keleme, ekeleme no ba keleme. Inena mwavita ta unara manga e, muna tena nile e mumjaga manga e, ta ubakelo ondo luizobolelwa e. Ya ni Staki the Boy from Chatumusic CO Roga Roga, au ukitaka niite Nyoka Boy. Kwa leo nipo kwenye TV ya Ampi TV. So naweza nikahitaji kusubscribe TV hii ili uzidi kupata matokeo zaidi na pia uzidi kufuatilia channel yetu ya Chatumusic. Hivi soon kuna kazi ambayo tunaiachia ambayo inaitwa Yagumia Ntima. Asante sana.
Okay, asante kwa muda wako mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Ulikuwa nami sisterG, nyuma kamera yupo El Mika. Kwa hiyo endelea kusubscribe na kucomment ili kuendelea kujipatia kazi zetu zaidi.